Nanikumbusha hiyo Amka Kumepambazuka Kenya ilikuwa ni nyimbo ya kuambia kwamba wakati wa shule umefika, unatoa blanketi.
Kabisa kabisa, elimu kipaumbele. Naam, na tukiendelea taarifa zetu kwingineko,
Kanali mstaafu James Gitahi alihudumu kama rubani wa hayati Daniel Arap Moi kuanzia mwaka 1985 hadi wakati alipostaafu mwaka 2002.
Na Gitahi anasema Moi alikuwa abiria mcheshi na aliyekuwa mtulivu wakati mambo yalipokosa kwenda sawa.
Mwanahabari wetu Enock Sikolia alikutana naye na hii hapa taarifa yake.
Mara ya kwanza kukutana na marehemu rais au hayati rais ambaye ametuacha, ilikuwa mwaka wa 85 mwezi wa 11. Nilikuwa nimechaguliwa kama rubani msaidizi wa mkubwa wangu ambaye alikuwa anabeba the late president. Nikaambiwa kwamba nitakuwa katika hiyo safari kutoka Moi Air Base kuelekea Eldoret. So mara ya kwanza nilishangaa kwa sababu hiyo kazi ilikuwa ni ya wale marubani ambao ni wamekomaa, na mimi nilikuwa kwanza ni kijana tu barubaru, unajua. So nilishangaa, lakini nikasema basi kama wakubwa wameamua wanichukue nifanye hiyo safari, mimi siwezi kataa, kwa vile nilikuwa kijana mdogo ambaye katika kijeshi sikuwa nimekomaa sana, ilikuwa sio rahisi kuangalia rais, unajua. So ilibidi mimi niende kwenye ndege, kwenye tunaita cockpit au mahali ambayo ndege inaendeshwa, kama msaidizi wa rubani mkuu, niketi kwenye ndege wakati alikuwa anakaribisha rais kuingia kwenye ndege. So wakati kuwa tunaruka, nilipata nafasi ya kuangalia nyuma kidogo tu, kuona rais anakaa namna gani kwenye kiti. Sijawahi kuona rais ameketi chini, sio kwa mahali ambaye ni karibu, lakini nikaogopa tena, nikiangalia kwa muda mrefu labda atajua mimi namchungulia sana. So ikabidi tu niangalie mbele, tukamaliza hiyo safari, alafu tukamwacha Eldoret tukarudi Nairobi. So tuliporudi Nairobi ndio nikaanza kuona kweli nilikuwa na rais. Nilikuwa nimepeleka rais ambaye alituacha, tulikuwa tumempeleka katika nchi ya Switzerland. Na nakumbuka hiyo picha ile imebidi niweke katika nyumba yangu, ni kwamba inanikumbusha vile hiyo safari ilitendeka. Nilikuwa nimempeleka hayati rais kutoka Nairobi kwenda kwake nyumbani Kabarak. Alafu kulikuwa ni Ijumaa mwaka wa 2002 mwezi wa 6. Wakati tulikuwa tumemaliza hiyo kazi, nikakutana na journalist mmoja. Akaniambia, mzee nafikiri Jumatatu au Jumanne ataenda wapi? Ataenda kule Switzerland katika maandalizi ya biashara. Ilikuwa inaitwa Crans Montana. So akaniambia mzee ataenda na Kenya Airways. So akaniambia lakini ukienda umuone rais umwambie mnaweza kufanya hiyo kazi, anaweza kubadilisha msimamo wake. So nikarudi nikaenda kuona rais, nikamwambia rais, sisi tunasikia unaenda Switzerland na unasikia unaenda commercial katika safari za commercial airline kama Kenya Airways. Nikamwambia hiyo kazi sisi tunaweza kufanya. Kaniambia Kano, unaweza kufanya hiyo kazi? Nikamwambia tutafanya hiyo kazi. Akaniambia basi ngoja nifikirie. Baada ya dakika mbili akasema basi tutaenda na nyinyi. So hiyo safari ilitokea hapo Kabarak. So wiki iliyofuata, I think ilikuwa tarehe 27, tukachukua mzee kutoka hapa Nairobi mpaka Sion kule Uswizi. Na hiyo safari ilikuwa ni nzuri, lakini kufika kule Switzerland ilikuwa ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu ile uwanja wa ndege uko katikati ya milima na ilikuwa sio mahali rahisi kutua. Lakini tulipotua tukashukuru Mungu, akasema kwamba tumeweza kutoboa hiyo kazi. Ilikuwa sio, na mzee alifurahi sana. Na hata wale wazungu walikuwa huko walikuwa wanangojea, wakauliza mzee, wewe watu yako wamefundishiwa wapi? Akamwambia marubani zangu na crew yangu wamefundishwa katika Kenya yenyewe, hakuna mtu ameenda nje. So alikuwa anafurahi sana. Toka ile wakati nilianza mwaka wa 85 Novemba mpaka wakati rais alistaafu mwaka wa 2002, nilifanya zaidi ya safari 100 na kitu hapa nchini na pia ughaibuni. Na alikuwa anatumia ndege aina tatu, ile ambayo mimi nilikuwa narusha. Tulikuwa na ndege aina ya Buffalo ambayo ni ya uchukuzi, alafu tulikuwa na nyingine ambayo inaitwa Dash 8, Ya abiria, alafu mwishowe tukapata ile presidential jet ambayo tulileta mwaka wa 95 Disemba. Yes,
Na wewe mwenyewe ulihusika kuileta?
nilihusika kuleta kutoka Netherlands.